Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. COVID-19. COVID-19 ndiyo neno ambalo sasa hivi nadhani linagugiwa sana, ama watu wengi sana wanatafuta maana yake, wanajaribu kusoma na kulielewa vizuri sana kwenye Google nadhani, ama katika mitandao mingine ambayo inahusika na ishu nzima ya kutafuta maana ya maneno kadha wa kadha. COVID-19 ni kirusi ambacho kinasababisha ugonjwa wa corona, na ugonjwa wa corona sasa hivi ndio imekuwa story kubwa sana duniani. Ukijaribu kutazama kwenye kila TV stations zozote, ziwe local ama ziwe international, story kubwa sana ni COVID-19 ama corona. Sawa, kila siku tunapata updates kwamba corona imeingia nchi fulani, corona imeingia nchi fulani. Na jana tumeshtuka sana sisi watu wa Afrika Mashariki baada ya kupata taarifa kwamba mgonjwa wa corona wa kwanza apatikana nchini Kenya. Ni Mkenya ambaye alisafiri kutoka Marekani akapita London, Uingereza, then akatua katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta Nairobi pale, na baada ya siku tatu akagundulika kwamba ana corona, amewekwa karantini, na taarifa ni kwamba matibabu yake yanaendelea fresh, yanaendelea vizuri kabisa. Sawa. Sasa hiyo imeshtusha sana kwa sababu Kenya imekuwa ni nchi ya kwanza katika nchi za Afrika Mashariki kupata mgonjwa wa corona, na Kenya of course ni majirani zetu, wako karibu hapa. Kwa hiyo sisi nchi zingine za Afrika Mashariki kama Tanzania ama Uganda, tunakuwa katika wasiwasi hivi kidogo, tunakuwa katika hofu hivi kwa sababu chochote kinaweza kikatokea. Sasa wakati bado hatujajua kwamba labda pengine Tanzania tayari kirusi hiki kimeingia ama la, kuna video ambayo nimeiona inatembea sana katika mitandao na ni video ambayo imeshtusha watu wengi sana, nikiwepo mimi mwenyewe binafsi. Ni video ambayo inaonyesha kabisa kwamba hii imeshutiwa hapa Tanzania. Kwa nini labda pengine nasema kuna uthibitisho ama ushahidi wote kwamba video hii imeshutiwa Tanzania? Kwanza ni video ambayo inaonyesha gari ambulance ambayo iko ndani ya uzio wa sehemu ambayo sijajua vizuri ni wapi, lakini inaonekana ni kama hospitali kidogo. Alafu kuna gate ambalo limeziba pale. Kwa hiyo nambari ya plate number, nambari ya usajili wa hiyo ambulance inaonekana kabisa kwamba ni nambari ya usajili wa Tanzania kwa sababu inaonekana pale. Lakini pia watu ambao wameshuti video hii wanaongea Kiswahili kizuri sana na inaonekana kabisa ni Kiswahili cha kaskazini, yani ile lafudhi ya kaskazini, kama sio Moshi basi labda pengine Arusha ama Manyara, kwa sababu wanaongea ile lafudhi ya kaskazini. Na inaonekana kwamba wakati wanachukua hii video walikuwa wako mbali kidogo, so wakawa kama wamezoom hivi kwa ajili ya kuonyesha kwa ukaribu sana, na ikionyesha watu kama ile ambulance imefika pale, then ikafunguliwa milango, then wakaja watu ambao wamevaa kama jinsi ambavyo tumekuwa tumeona tukiona katika TV nyingi za kimataifa. Mavazi ambayo watu hawa wamevaa katika video hii inaonyesha ni mavazi ya kujikinga. Wamevaa kama overall ya plastiki yale ya rangi ya njano, lakini wakiwa wamevaa maski kwenye midomo yao kama wameziba hivi, na wakionyesha kama kuna mgonjwa ambaye yuko ndani ya hiyo ambulance, kwa hiyo wanahitaji kumsaidia kwa maana ya kumtoa katika hiyo ambulance na kumuingiza ama kumweka katika eneo ambalo labda pengine wanaweza wakamfanyia matibabu. Kwa hiyo ukijaribu kusikiliza maneno ama hawa watu ambao wamekuwa wakizungumza katika video hiyo, wamekuwa wakionyesha kwamba pengine labda hiyo ambulance labda imebeba mtu ambaye anashukiwa kuwa tayari ameathirika na kirusi hiki cha COVID-19 ama kirusi ambacho kinasababisha ugonjwa wa corona, na wale watu ni madaktari ama ni watu ambao wamekuwa labda pengine wakimsaidia, kwa wamejipanga kwa ajili ya kumtoka katika ambulance ile pamoja na kumsaidia. Lakini pia ni video ambayo inaonyesha kuna baadhi ya watu ambao wamefika mpaka getini pale wakiwa wamevaa maski, then baadaye baada ya kuona situation hiyo wakaamua kuondoka. Sawa. Sasa hii ni video ambayo imeshtusha watu wengi sana na imeleta hofu kubwa sana na imeleta wasiwasi mkubwa sana. Hata mimi hapa pia nilipo wasiwasi umenijaa kwa kiukweli, kwa sababu naona pengine serikali inasema kwamba bado Tanzania hatujaweza kupata mgonjwa yoyote, lakini kuna video kama hizi sasa tunaziona katika mitandao na zimekuwa zikitushtusha sana. Mtazamaji, video yenyewe ni hii hapa.
Hawa wanaenda wapi? Basi alikuwa kwenye hilo gari hilo. Weka maksi zao.
Ingilieni geti dogo.
Cheki wale walivyotoka. Cheki walitoka wamevaa nini wale?
Umeona?
Cheki wametoka wamevaa nini?
Angalia, angalia mpaka atakayechukuliwa. Angalia atakayefunguliwa. Hey, hao wanaoshushwa sasa. Angalia atakaoshushwa hapo.
Sogea, toa kichwa.
Ndio waathirika wenyewe sasa.
Mtazamaji, video yenyewe ndio hiyo hapo, nimekuonyesha, umeiona, na hao jamaa kama jinsi ambavyo umesikiliza na kama jinsi ambavyo nimekuambia pale mwanzoni, wanazungumza Kiswahili kabisa, na ni video ambayo inaonyesha wazi, inasambaa sana katika mitandao sasa hivi, hasa kwenye WhatsApp, lakini pia inasambaa sana katika mitandao mingine kama Instagram pamoja na Facebook. Sawa, sijajua ama mimi sisemi kwamba tayari COVID-19, kirusi hiki hatari kabisa cha ugonjwa wa corona labda pengine tayari kimeingia Tanzania. Hapana, sisemi hivyo na siwezi kulithibitisha hilo, na sisi kama Showtime Updates kiukweli kabisa hatuwezi wala hatuna mandate wala hatuna uwezo wa kusema hayo na kuzua taharuki labda pengine kwenye jamii ama kwa Watanzania wenzetu. Lakini nadhani umakini ni kitu cha msingi sana. Tufate ushauri wa madaktari, tufate ushauri wa wataalamu. Ukiingia katika mitandao utakutana na videos nyingi sana ambazo zinakuonesha namna gani ama kitu gani hasa ufanye katika kuepuka maambukizi ya COVID-19 kama in case yakiingia Tanzania, na kama Wizara ya Afya ikitoa tamko rasmi kwamba tayari kirusi hicho kimekwisha ingia Tanzania. Kwa hiyo tufuate ushauri wa madaktari, tuwe makini, tuachane na mikusanyiko mikubwa labda pengine ya watu wengi. Sawa, tutulie majumbani mwetu, tusitoke toke, tusitembee tembee sana sehemu ambazo labda pengine hazina umuhimu pamoja na issue kama hizo. Mtazamaji, una mtazamo gani kuhusiana na story hii? Weka mtazamo wako hapo chini kwenye sehemu ya comment. Kama bado huja subscribe sasa hivi kwa ajili ya story zaidi, bonyeza alama kengele, lakini pia like na kushare story hii na watu.